Aliyeumba Ruto ni mama mwenye akili.
Come again.
Ni mama mwenye akili. Ruto tunaipenda.
Ulisikia wapi? Ulisikia wapi?
Sasa Gen Z ni kama mmefikiwa. Hii, ni bulanda. Mi nawaambia ni bulanda. Yaani William Prezo mwenyewe ameongezea kwa ile maneno yenye Murkomen alikuwa amesema.
Mimi nimenyamaza, mimi nimewavumilia, lakini mahali imefika, enough is enough.
Murkomen alikuwa amesema ukiingia police station. Sasa rais amesema kama utachoma biashara ya wenyewe, uingie police station ama uvamie any state property, Prezo amesema unafaa upigwe risasi za miguu.
I want to say that for the avoidance of any doubt.
My God.
Tumeelewana?
No.
Wacha nirudie.
Chai.
Those who attack our police, those who attack our security men and women, those who attack our security installations, including police stations,
Allah.
that is a declaration of war. That is terrorism. We are going to deal with you firmly. Mtu ambaye anaenda kuchoma biashara ya mtu mwingine, mtu ambaye anachukua moto anaenda kuchoma biashara ya mtu, mtu kama huyo apigwe risasi miguu.
What?
Apigwe risasi miguu.
Jesus! Jesus! Jesus!
Aende hospitali akienda kotini. Wasimuue, lakini wapige hii miguu ivunjike, ndio aende hospitali akienda kotini. Ala.
Hey, yani unajua anamaanisha atakuwa anazuia mobility yako, yaani mahali umepigiwa risasi ndio utakuwa, yaani anazuia wewe kutoroka, yaani anataka polisi wakuwe na kazi rahisi sana kukupata. So mi nawaambia wale watu mnaendanga maandamano, mnaenda kuiba ama unaenda kuchoma police station ama unaenda kuchoma any government property, Prezo amesema police wamekuwa guaranteed constitutionally to use any means in case they are in danger ama they are protecting life ama they are protecting property. So we jua saa hii ni kubaya, si kama venye kuna kuanga.
Hii fujo yote wananiletea, mbona hawakuletea Kibaki? Mbona hawakuletea Uhuru?
Ni wewe ujitetee.
Hii madharau na kiburi ni ya nini? Hapana.
What?
Hiyo mchezo tuache.
Hata kama Prezo amesema watu wapigwe risasi za miguu, my friend, hiyo sahau. We jua utapatana naye ya kichwa. Mi sitaki jua utapatana naye ya kifua, kwa sababu we chukua size ya kichwa na size ya chest na size ya miguu. Polisi atakuwa able kutarget gani kwa urahisi? Kichwa ni rahisi kwa sababu ni kubwa, chest ni rahisi kwa sababu ni kubwa, lakini miguu hatakuwa na clear target kwa sababu ni tudogo tudogo. Sasa we jua, hey, sio kuzuri. Fikiria we kama Mkenya, we unaona uko pande gani? Unaona Prezo apewe nafasi amalize term yake ndio tupatane kwa uchaguzi? Kwa sababu pia yeye ameshikilia, amesema kuna watu ambao wako na mipango ya kupindua serikali yake, na sasa yeye ametoa warning, amesema let them dare, wacha wajaribu, na amerudia na akasema vizuri, watajua hawajui. Hey, raundi hii ni kama mmeguza serikali pabaya. So Gen Zs, keep safe.
Nasema bila uoga.
Okay.
William Samoei Ruto ni two term.
Oh my God.
Upende usipende. Tulisema kama ni mbaya, ni mbaya.
Wasikie vizuri na waelewe. Kwanza niliona ati wanasema ati sasa hawatangojea 2027 ati tupige kura.
Hey, hey.
Ati wanataka kupanga fujo. Ati wapange maandamano. Ati ndio wapindue serikali ya Kenya kabla ya 2027.
Okay.
Now your head correct.
Mimi nataka niwaambie wajaribu. Watajua hawajui. Wajaribu.
Ala. Hii ni Kenya ya demokrasia, my friend. Kenya ni nchi ya demokrasia. Hamwezi kutuambia ya kwamba mnaweza kupanga fujo ati mpindue serikali ya Kenya. Tafuteni vizuri.
Wewe ni nani? Kwani mnafikiria William Samoei Ruto tu ni mtu amezaliwa leo akakuwa tu akakuja? Hakuna kitu anajua. Bwana ndio ukuwe president ya Kenya bwana. Nyinyi hamuna akili, hao wote hawana akili, hao wote hawana akili hao. Bwana, wenye watu wote wanataka kutoa William Samoei Ruto. Nyinyi wote hamuna akili.
Unamaanisha nini?
Juu mungekuwa na akili sahihi, hata nyinyi mungekuwa president. Twende maandamano, usiende. Ruto anarudia. Na Raila hajaongea. Baba hajaongea. Nyinyi mnasema ati Raila Amolo Odinga ameisha.
Yes, of course.
Wacha niwaambie kitu. Kama wewe ni mwanaume unaongea Kijaluo, unaona unaweza shinda Raila Amolo Odinga popote Luo Nyanza, tafadhali
Useme haraka.
sema mimi kama Mos Jakababa wana wa natengeneza rali yangu pale Siaya, nitatolewa mbio, iwezekani.
That's good though. What are you saying?
Na vitu mnasema Ruto anafanya mbaya, ngoja Ruto amalize hii yake.
People are not serious.
Ruto anatumia akili yake, oh yeah, kwa Kenya yake, na hii ndio mlimpigia kura. Anajenga kanisa saa hii, ati Ruto ni mbaya. Kwani watu mko Illuminati, mtaki kanisa? Wacheni kutupima bwana, wacheni kutupima bwana, wataki kanisa. Uhuru Kenyatta amekuwa president 10 years, akajenga bar sivyo? Na kanisa ya mabati. Ruto one term, tutapiga mtu mdomo.
Oh!
Sasa atoe president, alete sura yake ya ukale.
Chai. Chai.
Na ukumbuke ile pia pale nyuma akichukua 2022 pia hakuchukua kwa rais. Watu wa Azimio tulikuwa na kila kitu.
Yes, of course.
Tukaenda tukangoja hadi leo tunangoja result hairudi. Form ni two term.
Leka ufala huko wewe.
Ruto anarudia.
Nini inaendelea kwa ground?
William Samoei Ruto ako na kazi rahisi sana 2027.
What is he saying?
Na hata akili yake hata iko huku kampeni.
Mungu atusaidie jamaa.
Juu aangalie nani atamtoa. Juu hao watu wote wajielewi. Kisii wote pamoja wakiweka pamoja mpaka watoto wako watu 600,000.
Look at my face.
Are you normal? Look at this idiot.
Ngoja nitoke hapo mbio mpaka Western.
Jesus.
Kwa pati moja president ni watatu.
Hakuna uongo hiyo.
George Natembeya kingpin ya Western ako DAP president.
Hey.
Hiyo pati moja tu bado hiyo hiyo. Eugene Wamalwa anataka president.
Oh, this life.
Hao tu ndio wanasema William Samoei Ruto one term. Hamujielewi.
Anyway, that is the end of today's video. Tupatane kesho, same time, same place. Make sure you subscribe, join our membership. Tukue tunasonga lualala. Let's see each other tomorrow. Thank you very much. Goodbye.